Sasa tuanze kuyachakata yale ambayo tumekuandalia msikilizaji kwa siku ya leo, na tuanzie huko visiwani Zanzibar ambako mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba mkondo wa kwanza inatarajiwa kufanyika visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amani Complex, ambapo mechi hiyo inatarajiwa kupigwa mwezi huu wa 4 tarehe 20, ambako wekundu wa Msimbazi Simba sasa watautumia kama uwanja wao wa nyumbani. Umeelewa Zuberi hapo eh? Tuko sawa sawa.
Amani si? Yeah.
New Amani Complex.
Complex. Mimi natazama kwamba kwanza sio taarifa nzuri ya kushtukiza, lakini taarifa pia ya kufikirisha. Simba kucheza Amani Complex ni kiko bila tumbako, haivutiki. Lazima kuje na mpango mwingine mzuri. Nasema hivyo nikimaanisha machache haya kufuatia ubora mkubwa sana ambao wamekuwa wakinufaika na uwanja wa Lupaso, kwa maana Benjamin Mkapa.
Kwani kuna tofauti?
Ipo tofauti kubwa tu. Kucheza Amani ni kiko bila tumbaku, haivutiki.
Sio advantage ni home ground.
Sio home ground. Home ground ni pamoja na mazingira yale ambayo utapata watu wako kwa ufanisi mzuri. Kwa mfano Kilumanga, Amani itawalazimu mashabiki wa Simba wengi ambao walikuwa wanaweza kutoka mikoa ya jirani ambao tumezoea, wamekuwa na mchango mzuri, wamekuwa na uwezo mzuri wa kuweza kufika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa hamasa, mvuto na kujipa utaratibu mzuri ambao wanaanikiza kiwanjani kuwa na tija kubwa kuendelea vizuri. Lakini sasa Simba kwenda kucheza mchezo Zanzibar, fasili yake ni ndogo tu. Unaenda kupata wakati mgumu kupata baadhi ya mashabiki ambao walianikiza vizuri kwenye mchezo ambao ulicheza juzi hapa. Na kama unavyofahamu, nguvu kubwa ya Simba Dar es Salaam, nguvu kubwa ya Simba ni kwa Mkapa. Fasili yake unapata joto la wale mashabiki, shangwe kubwa, kujitokeza viwanjani kwa kiwango kubwa.
Lakini hata kule si inawezekana hilo.
Sio kwa kiwango hicho. Nitakupa mfano. Mechi nyingi ambazo zinachezwa Zanzibar, kama timu moja inacheza dhidi ya timu ndogo, umeelewa vizuri? Na mechi ile ambayo tunaona Zanzibar tunakwenda, kama ikiwa Mapinduzi, basi ujue mashabiki wa timu zote mbili wanakwenda kule na inakuwa ni sherehe ya utalii wa michezo.
Lakini hapa watu watavuka hapa Zuberi.
Hawezi kupata idadi hiyo ya watu ambayo ni rahisi kuwapata kwa Mkapa, Kilumanga, kwa kiwango hicho.
Sio wanachanganya. Kule si kuna Simba pia kule. Hem, tulia hapo hapo. Hilo ndo swali ambalo pengine tutakuja kujiuliza.
Kwa kiwango hicho. Na sio kiwango, kwa vibe hiyo. Unajua wakati mwingine sio kiwango.
Wasiwasi wako uko wapi?
Ni kiko bila tumbaku, maana yake panahitajika nguvu ya ziada. Tusichukulie masiara.
Hiyo kiko bila tumbaku haitoi moshi, hamna kitu.
Bila tumbaku unalivutaje? Haitoi moshi, hamna kitu. Maana kiko bila tumbaku lazima kuwe na nguvu ya ziada.
Sawa, hebu tubishe hodi ZFF kule, chama cha soka cha visiwani Zanzibar kule. Pengine sasa tunaweza kusema rasmi Simba wamefanikiwa kupata uwanja wa New Amani Complex baada ya ule Benjamin Mkapa kufungiwa kwa muda kwa ajili ya kuendelea kufanyiwa marekebisho hasa eneo la pitch. Msemaji wa ZFF Isa Chiwile yuko kwenye line kwa hivi sasa.
Kwetu sisi ni jambo jema, ni jambo pia la kuwashukuru Simba kwa kuamua kuchagua uwanja wa New Amani Complex kama ni uwanja wao wa nyumbani, na actually kwa timu kama ya Simba Zanzibar ni nyumbani. Wamekuwa hapa mara nyingi katika michuano kadhaa wa kadhaa na wamekuwa wakipata mapokezi makubwa. Kwa hiyo sisi kama shirikisho tumefurahi kwa kiasi cha kwanza ambao tulipokea barua kutoka kwao kuomba kutumia uwanja huu na taratibu nyingine zikafanyika kwa takriban siku 4 mpaka hapo leo CAF kwamba uwanja wa New Amani Complex ndio utakuwa uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo la kushukuru na naichukulia kama ni fursa kwa vilabu vyetu pia kupata la kujifunza kutokea kwenye michuano hii mikubwa ambayo hatujapata nafasi yetu kufika mbali. Kwa hiyo michezo ikichezwa hapa, nadhani sasa itakuwa kuna kitu timu wanaondoka nazo, wachezaji pia watakuwa wanaondoka na kitu kutokea hapa, pengine walau na wao waweze kutuvusha katika hatua za mbele kwenye michuano tunayoshiriki ya kimataifa.
Mara kadhaa ilishaelezwa Simba watatumia uwanja wa Amani katika mashindano ya kimataifa. Nafikiri ilishindikana, lakini safari hii naona sasa imekuwa rasmi kwamba mchezo wao huo unaofuata sasa wanacheza hapo.
Ya, mchezo wa Al Masry walituma kweli barua kwetu ya kuomba kutumia uwanja, lakini kwa sababu nadhani uwanja wa Mkapa ulifanyiwa marekebisho haraka, hiyo iliwalazimu na wao sasa kuamua kurudi tena kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini ilivyotoka sasa hii ya mara ya pili, Ya kwamba wizara huko inausimamisha shughuli za kimichezo katika uwanja au kwa ajili ya maboresho zaidi. Wao sasa ndio wakatuletea sisi barua, na sisi tunapopokea barua ya timu kuomba kucheza mechi zake hapa, huwa tuna walinki kwanza kwa wasimamizi wakuu wa uwanja ambao ni wizara.
Sawa, huwa wana walinki wao wanakuwa ni kama sehemu ya katikati katika kuhakikisha kwamba wenye uwanja wanatoa baraka zao ambao ni wizara yenye dhamana ya michezo huko visiwani Zanzibar. Zuberi George Mkaraboko, wasiwasi wako uko wapi?
Wasiwasi wangu nimesema mwanzo, Simba kucheza Amani ni kiko bila tumbaku haivutiki. Ili mambo yawe sawa, lazima kuwe na hamasa ya ziada kuliko ile ambayo ilifanyika Dar es Salaam. Kwa sababu moja, unajua Amani ni gharama. Kumpata yule shabiki anayetoka Mwananyamala, anayetoka Morogoro, anayetoka wapi, kumvusha mpaka Amani ni gharama nyingine.
Japo kule pia kuna mashabiki wa Simba
Sio wa kiwango hicho sasa.
ambao wakichanganyikana na wanaotoka huku.
Sababu huko sasa, kumbuka ile michuano ya Mapinduzi, wanaotoka huku wanakuwa vilabu vyote vinavyoenda kule. Na wakubwa ndio wanapeleka mashabiki. Watu wa bara wengi wanakwenda kule. Umeelewa vizuri? Sasa tunazo mfano wa mechi ambazo zishawahi kuchezwa hapa juzi. Bado mashabiki si wa kiwango hicho. Lakini pia angalia muda wa mechi ni wa sala alasiri. Najua hii mechi saa 10 ile.
Hii hapa
Alasiri. Na utamaduni wa lile eneo. Maana watu watoke kwenye sala waje. Lakini angalia aina ya mechi yenyewe na nguvu ya mazingira ya watu wa kule kujaa uwanjani. Unajua utamaduni wa kujaa uwanjani Kilumanga sio vibe ya mechi.
Itabidi watengeneze mkakati.
Mkakati. Ndio maana nikasema hii ni kiko bila tumbaku haivutiki. Lazima Simba waje na mkakati mzuri kuhakikisha ile vibe, watu kuwa vibrant kuna wabeba. Kwa sababu hii mechi ya juzi ambayo umefanya vyema hapa na Al Masry, Kilumanga, usipuuze jitihada zilizofanyika za nje ya uwanja na kina Ahmed Ally kuhamasisha watu na vile vispika kama wanauzia sumu ya panya kila kona wamezunguka navyo. Watu wametoka mikoani, maana mashabiki wao wamekwenda. Lakini hii sasa inaongeza gharama na kwenda upande mwingine. Kwa hivyo lazima na kwenyewe ukiondoa uwepo tu wa mechi, namna ya kubeba ile hamasa iende. Mimi nikueleze tu, bila kuwa na mashabiki ambao watakuwa vibrant kama ambavyo tumeona mechi ya juzi, ambayo nimesema wamefanya kitu cha kihistoria nilichokuwa nakizungumza na kukitafuta miaka mingi. Watu wameshangilia mchezo, hawakushangilia matukio. Ile hali ndio inabidi ikarudie visiwani Zanzibar. Na mbaya zaidi, wanacheza na timu ambayo ni changa kwa historia, lakini komavu kimashindano. Imetoka kaskazini kumtoa bingwa mtetezi ambaye mechi away ikatoka kusare. Uliona ile mechi yao ilivyokuwa na vibe? Sisi inabidi tupate ile vibe mara mbili
Sasa Zuberi George Mkaraboko, unaona kuna athari baada ya kutoka Benjamin Mkapa kwenda New Amani Complex?
kubwa mno, sababu Simba ni timu ya Dar es Salaam.
Sio peke yake, lakini Dar es Salaam.
Haina uwangu, timu ya Dar es Salaam. Uwezo ule wa vibe ambao unafanyika Dar es Salaam haiwezi kuhamia kule, lazima kuwe na mkakati wa kulihamisha huko. Mimi nasema hapa kweli waombe hata msaada wa kusafirisha watu bure waende. Mimi nakueleza Kilumanga, usikule masiara. Hii ni nusu finali.
Sawa, nakuelewa, nakusikia na
Kama ambavyo juzi watu wamegawana tickets, waombe hata msaada wa kusafirisha watu bure waende. Watu tunataka tuende vibrant, lakini usichukulie kama ni mechi masihara kwamba utakwenda tutawaambia watu waje uwanjani waje. Unaweza ukapata mashabiki lakini sio wanaweza kushangilia kama ilivyoshangiliwa hapa. Watu wakule wakijitokeza utakupa vibe ile.
Kwa hiyo wewe una mashaka na vibe
Unaweza ukapata watazamaji sio mashabiki.
na kinachotakiwa Simba wapate
Mashabiki kama mechi iliyochezwa juzi wamekataza hata wapinzani wao wasije. Ndio maana nikasema hii kwenda Amani ni kiko bila tumbaku. Kama haina mkakati mzuri ni jambo ambalo haliwezi kuwa na tija. Lakini naamini viongozi wa Simba walichokifanya Dar es Salaam wanajua na hiki ambacho kinaenda kifanyike huko. Na nadhani kwa sababu tutawasikiliza kesho kwenye hiyo press yao, nimesikia wana press yao.
kesho wana pale pale
Mimi nataka nione mikakati kuelekea hiyo press na nguvu gani itatumika kuhakikisha wanapata mashabiki sio watazamaji. Unajua kupata watazamaji ni kitu kingine.
ni tofauti.
Simba wanatakiwa wapate mashabiki wa kwenda kushangilia, sio watazamaji kama ambao wamewapata juzi.
Unaendelea kuwafuatilia wapinzani wa Simba
Nimewafuatilia vizuri Stellenbosch. Kwanza ni mafanikio ya Stellenbosch, Simba wana mchango kwa sababu yule Yuan Rupert ambaye ni mmiliki wa Stellenbosch ni rafiki yake sana Mohamed Dewji, na kashachukua ushauri kwake mwaka jana tu alikuwa naye kwamba kwa sababu yeye ni tajiri, ndio tajiri wa kwanza South Africa na ni miongoni mwa tajiri mwenye rekodi kubwa Afrika
Kwa nini? Ndio. Sasa kuna connect vipi na mchango wa Simba?
wanao, kwa sababu ni miongoni mwa mtu ambaye aliwahi kuomba ushauri kwake baada ya yeye kuichukua hii timu. Unajua baada ya kuichukua hii timu ilivyopanda daraja akaichukua huyu bwana.
Kwa mimi nimeichukua club, nataka niwekeze kwenye mpira. Wewe mwenzangu umeanza na timu ya Simba kwa uzoefu, sababu Simba Afrika tunasema mara nyingi hawajawa giant, ila ni miongoni mwa timu zinazokuwa kwa haraka na mafanikio barani Afrika.
Kuna giant na timu
Giant si yule anachukua vikombe sana, lakini ni timu ambayo inakuwa sana Afrika.
Simba inaendelea kukua, sio giant.
Sio giant, anakuwa Afrika.
Yaani kwenye magiant ya Afrika Simba huwezi kumtaja.
Hayo mwezi kumtaja, ila ni timu ambazo zinakuwa Afrika.
Nitakwambia uniandalie utaratibu wa kunitajia hao magiant wangapi?
Sasa ni kama magiant ni sio ndio, magiant kama wanafika hata sita.
Kwani wale wanaokaa kwenye ngoja, wale wanaokaa kwenye msimamo ambayo huwa inatolewa ya viwango vya sio giant.
Ahali viwango sio giant. Sababu sasa hivi kusema viwango timu za shirikisho nani Stellenbosch unawachaje? Si viwango vya msimu.